Hili nadhani sasa mimi naomba nikuulize swali, Bwana JK.
Niulize.
Ukiwa katika ndoa, si masuala ya come we stay, si masuala ya mahusiano, ukiwa katika ndoa, yes.
Ndoa, harusi. Ulilipa mali, ukakabidhiwa.
Yes. Ukakabidhiwa.
Ukakabidhiwa.
Yes.
Naam.
Na unapata kwamba tayari mko na mtoto ama mko na watoto, ukapata mke wako amekucheat, unafaa kuchukua uamuzi gani?
Mke kucheat mume, hilo ni swala zito sana. Manake wajua mke ameumbwa na Mungu kubeba mbegu.
Au mtetei lakini, si ndio?
Ah, simtetei.
Ah, sawa sawa.
Maumbile ya mwanamke ni kwamba anapokea ile mbegu. Ushaona?
Ndio.
Akishaipokea ile mbegu inakuwa ndani yake na anaweza atakuletea kiumbe. Ushaona?
Ndio.
Yule mke ndiyo ajuae baba ya yule mtoto.
Mtoto.
Ushafahamu?
Yes.
Kwa hivyo yeye akipokea mbegu kutoka nje anaweza kukuzalia wewe ukiilea hapa, lakini yule mume ya yule mume hawezi kukuletea mtoto. Mume hawezi kumbebea mtoto akamletea yule mwanamke, amuingize ndani, amfiche ndani ya nyumba.
Labda tutafute huko nje alafu tulete.
Labda tutafute huko nje, lakini
Tutafute huko nje tulete.
Kuna uwezekano mwanamke kubeba mbegu ambayo sio yako na kufanya ulee mtoto ukidhania ni wako, Na wewe huwezi kubeba ile kitu.
Ni wako.
Unaweza kubeba kutoka nje ni ugonjwa tu, ni ugonjwa unaweza kubeba upelekee mke wako, na hiyo itadhihirika, itatoka dhahiri.
Mke wako
Wewe huwezi kumcheat. A woman is born kwamba yeye ni kama shamba ya mbegu ile itakayopanda ndio itakayomea. Unaona, Mwanamume amezaliwa yeye ni mbegu.
Ndio.
So a man is naturally polygamous, kutafuta kule nje by nature.
Wasitulaumu.
Ah, no, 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 no.
Eh?
Sisemi usilaumiwe, nasema by nature ikubalike kwamba mwanamume ni mbegu.
So,
Ndio maana mwanamume hana siku za kupangiwa. Unaweza mwamsha Januari mpaka Disemba, kila siku anamimina mbegu, lakini mwanamke sio namna hiyo, maumbile yake ni tofauti.
Yuko sawa. Yuko sawa.
Yeye lazima apumzike siku fulani, kuna mambo fulani yanaendelea ndani ya mwili na kadhalika. Mwanamke hawezi kucheza kama mwanamke kama mwanamume. Wameumbwa tofauti. Na mwanamke she is naturally a recipient na hana shida kuingia katika mahusiano na mwanamume ambaye yuko katika ndoa.
Hebu weka sawa hapo.
Yaani unaweza kukuta mwanamke ambaye ni single ana date mwanamume ambaye yuko katika ndoa.
Ndoa. Sawa kabisa.
There is no problem. Hapo hakuna shida.
Hakuna shida.
Hiyo amekubali.
Hatuna shida.
Mwanamke ana radhi afanye hivyo, lakini huwezi kuta mwanamke aliye katika ndoa awe comfortable dating a man outside the marriage.
Wanajike wako. Wako.
Hapana, mimi nasema kihalali. Mimi nikionekana, mimi sahihi nikionekana niko na mrembo mtu kidogo, mimi niko na miaka karibu 80 na niko na mtu wa kama miaka 12, 18 amepata kitambulisho, inakubalika. Nitaonekana kwamba na sweet tooth, yani na jino tamu, yani no, hiyo haina shida sana.
Ni kama chenye tumekiona tu hapa, lakini endelea.
Ndio. Lakini the opposite is not true. Kuna mama moja alikuwa mke wa wakili maarufu sana, alikuwa anaitwa SM Otieno wakati mmoja. Huyo mama alikuwa miaka karibu 70 na kitu. SM Otieno akaaga dunia, lawyer maarufu hapa hapa Kenya. Alipoaga dunia, yule mama wa miaka 80 na alikuwa anaitwa Wambui, Wambui Otieno, akapata kijana mdogo, wale ambao siku hizi wanaitwa Ben 10.
Anafungiwa ndani ya nyumba.
Anaitwa huyu alikuwa afungiwi. Huyu alikuwa anaitwa Mbugua. Alikuwa Mbugua.
Ndio.
Miaka 20 na kitu.
Ndio.
Na kuambia Kenya mzima ilikuwa inateta. Maanake walifunga harusi, ndoa, harusi, na kuambia tena ya kufana. Lakini huyo bwana akamshika mke wake akasema huyu ni mke wangu na nitakaa naye. SM Otieno alikuwa tajiri sana. Na mke wake akaachiwa mali nyingi sana. Basi mambo ikawa namna hiyo. Ikawa sasa yule kijana akaja akachukulia, lakini ikawa cheche za maneno. Lakini ukiona Watu wakukubali.
watu wakubali.
Lakini ni kijana wa miaka 26.
Ndio.
Lakini huyo mwanamke naye bahati mbaya muda ulipoenda aliaga dunia, naye ile Mbugua akabakia na ile mali, si imeachiwa mume wake.
Imeachiwa mume wake.
Ambaye alikuwa mume wake. Kwa hivyo Mbugua. Na sasa kwa nini nimesema swala hilo? Nimesema kwamba mwanamume akiwa mzee kuwa na msichana ambaye ni wa umri mdogo ni swala kubalika kwa sababu moja ama nyingine. Ni swala kubalika.
Hapo mimi sina shida.
Mwanamke akiwa umri mkubwa awe na kijana mdogo haikubaliki. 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 Manake yani it is not accept, the society does not accept.
Unajua bwana GK, kuna hii kauli. Mimi nimeona swali langu ni mimi nilipeleka direct Lakini umenizungusha huku, kanizungusha huku, kanileta huku.
Watakaje?
Mimi nataka uniambie hivi. Mwanaume ambaye yuko katika ndoa na mke wake.
Naam.
Akimpata mke wake akicheat,
ni kwenda nyumbani.
Hiyo umekubali?
Ni kwenda nyumbani, hakuna story mingi.
Hata kama mko na watoto pale.
Hakuna story mingi.
Hata kama mko na watoto.
Dalili mbaya sana. Dalili mbaya sana.
Bwana GK.
Naam.
Acha niendelee na shamra shamra. Umeniambia aende nyumbani.
Mimi nakuambia. Sio shauku. Umemkuta mke wako.
Nimempata kabisa huyu anachiti. Na tuko naye katika ndoa. Tuko na mtoto. Ama tuko na watoto.
Yani ni kusema kwamba wewe hujakamilisha majukumu yako. Aidha amejichukulia wewe ni yeye ni mjane. Na hasa kwa wingi ni kwamba amekuchukulia wewe ni mjane. Fikira zake ni kwamba wewe hauko. Sasa hatua nyingine, lile penzi likikolea, ukiwa kikwazo kwa ile penzi lile tamu ambalo anapewa kule nje. Sasa si wewe ndio kikwazo? Sasa kikwazo ukikuta kizingiti utakufanya nini? Si unaking'oa tu unakitoa. Atakung'oa. Wewe si ndugu yake bwana. Wewe si ndugu yake.
Kwa hivyo nisimwonee huruma.
Hapana. Akisha mwanamke akishaanza kuonja nje. Wewe kama mwanaume ukijua, kwanza angalia. La kwanza utajiuliza, je, hawa watoto ni wangu? Haya mambo yalianza lini?
Ndio.
Na ili penzi lao ambalo linafanyika hivi limekolea kiasi gani? Mimi ni kikwazo.
Ndio.
Na nikiwa ni kikwazo, si mimi nitaondolewa?
Ndio.
Sasa na yeye ndio anakusafu chakula. Yeye ndio anakupikia.
Kuna kitu anaweza fanya pale.
Sasa mimi ndio hayo nasema.
Aondoke.
Ukimkuta amefanya jambo hilo, ondoa.
Aondoke, aende kabisa.
Ondoa, ondoa, ondoa. Yeye si ndugu yako bwana. Hana huruma na wewe. Yeye si ndugu yako, sio damu moja. Yeye ni mke wako. Mliletwa na mapenzi.
Ndio.
Lakini sasa yeye ashachoka yale mapenzi. Yeye ameanza kupata penzi la nje. Wewe ndio unakuwa kizingiti. Kizingiti ng'olewa.
Mimi naondoka hivi bwana GK.
Asante sana.
Lakini namwacha msikilizaji na kauli moja tu.
Ndio.
Namwambiaje?
Ndio.
When the bed shakes, the house is stable.
yes, When the bed shakes, the house is stable. Kweli kabisa. Kweli kabisa msikilizaji.